Mbunge wa Kalenga Jackson Kiswaga amewasihi Watanzania kupunguza mihemko kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta nchini, akieleza kuwa hali hiyo inaweza kuendelea kuongezeka endapo mlango wa bahari wa Hormuz utaendelea kufungwa kufuatia mvutano wa vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Kiswaga ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma ambapo amebainisha kuwa ongezeko la bei ya mafuta linachangiwa kwa kiasi kikubwa na hali ya usalama katika njia kuu za usafirishaji wa mafuta duniani. Aidha, ameongeza kuwa licha ya bei ya mafuta nchini kufika zaidi ya shilingi 3,800 kwa lita, bado Tanzania ina nafuu ikilinganishwa na nchi jirani kama Kenya ambapo lita moja ya petroli inauzwa takriban shilingi 5,450 huku diesel ikiwa karibu shilingi 5,000 na senti 56.
Lakini nimeona maneno mengi kwenye mitandao kuhusiana na bei za mafuta. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza mkubali kabisa kwamba sisi kama nchi serikali yetu imeongeza bei za mafuta kidogo ukilinganisha na namna majirani walivyoongeza. Nilikuwa naangalia wenzetu Kenya kwa mfano, petroli wameongeza kwa inafika sasa 5,450 hapo jirani Kenya, lakini ukiangalia diesel ni 5,056 hivi na mafuta ya taa ni 4,400. Nataka niwaambie Watanzania nisiwape maneno ya faraja sana, ni kwamba mafuta haya inaonekana yataendelea kuongezeka ikiwa ule mfereji wa Hormuz hautafunguliwa. Lakini hata kama vita, wenzetu wa Ulaya wamesema kama vita hata itaisha leo, madhara yaliyojitokeza yanaweza kuendelea kwa muda mrefu. Ndio maana wamewaambia wananchi wao, Umoja wa Ulaya, kwamba wengi wafanye kazi kutokea nyumbani na watumie magari zaidi ya umma kuliko magari ya binafsi ili kupunguza matumizi ya mafuta, kwa sababu kuna uchache wa mafuta. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, mambo ya mitandao myapunguze, hayana maana. Humu ndani serikali inafikiria mambo mengi. Tumekaa na wenzetu wa serikali wanaangalia uwezekano kama hali ikiwa mbaya zaidi, pengine mahali fulani waangalie kama wanaweza kuweka uzuku, lakini nyongeza tuliongeza ni kidogo. Kwa hiyo tupunguze mihemko, tukabiliane na hali iliyotokea duniani. Tuache haya mambo ya mitandao, hayana sababu.